Ni kupi? Ni kusema hii dua nisfu Shaabani ni dua ina hadithi, tutakwambia tupe hadithi. Haina hadithi, lakini haifai ila katika nisfu Shaabani. Tuko haifai kuombwa dua ile ila katika nisfu. Hapa tutakwambia tupe nasi ya kuwa imehusisha haifai ila nisfu. Asante, shukran. Mwenyezi Mungu awabarikie. Hapa ukhti yetu wa kwanza ameulizia kuhusu nisfu Shaaban na anasema kwamba mashekhe kila mmoja anasema, wengine wanasema ipo, wengine wanasema haipo, na kila mmoja anatoa hadithi sahihi. Mwenyezi Mungu ambarikie. Nataka ieleweke kitu kimoja. Nafikiri hii nisfu Shaabani kuna masala mawili ambayo kwamba ndio yana utata. Suala kusema kwamba sidhani kama kuna shekhe atakataa kata kata kwamba hata hiyo nisfu Shaaban haikutajwa katika hadithi. Suala lilioko labda pengine kuna baadhi huwa wana maombi siku ile ya Lailatun Nisfu min Shaaban, yani wao wamejalia ule usiku wanafanya maombi ambao kwamba ilikuwa leo ni ndio mada yangu nitakao kuizungumzia katika khutba kwa kuelezea kwa nini yani wanaomba, kwa nini wanaomba na kwa nini waombe. Ila nipende hapa nigusie kwa ufupi. Nisfu Shaabani imethubutu kwa hadithi sahihi na hadithi hasan na hadithi ambazo kwamba ni dhaifu. Fadhila ya Lailatun Nisfu min Shaaban imesihi tena, na uzuri kwa jamhuri ya wanazuoni kwamba Lailatun Nisfu min Shaaban ina fadhila. Ule usiku wa nisfu Shaabani mwezi 14 kupambaukia mwezi 15 una fadhila. Una fadhila kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatajalla ala jamii khalqi, Mwenyezi Mungu siku ile na siku zote Mwenyezi Mungu huteremka katika uwingu wa dunia katika thuluthi ya mwisho, ila katika Lailatun Nisfi min Shaaban kuanzia mwanzo wa usiku, na siku ile akatajali kwa maghfira. Tajalli yani ni kama kusambaza msamaha. Na ule msamaha siku ile kuna watu wote hupata, ila watu aina mbili. Riwaya ambayo yenye nguvu ni watu aina mbili, mushrik na mushahin. Hawa ndo hawapati msamaha. Na hapa watu tutaona kwamba ubaya wa ugomvi ni kitu gani. Yani anayegombana amewekwa sawa na mushrik. Mushrik na mushrik. Mara nyingi mtu akikwambia nenda kawape maskini na mayatima, ni kwamba yatima anasikitisha na maskini anasikitisha. Au mtu akwambia mpe mwalimu na mwanafunzi, lazima tutafute kuna sifa gani ambayo kwamba huyu mwanafunzi kagandamishwa na mwalimu, utasema mwalimu anasomesha, mwanafunzi anasomeshwa. Au nikikwambia kuna msaada nitakao wapatie polisi na viongozi wengine, nitakwambia kwa nini uungamanisha polisi na viongozi? Kwa sababu polisi wanalinda uongozi. Lazima kuna sifa inafanana yule uliomtaja wa kwanza na uliomtaja wa pili. Kwa hiyo lazima ajiangalie huyo mgomvi, kwa nini kagandamanishwa na kutamanishwa na mushirikina, anakosa msamaha. Ushirikina bila shaka kila mmoja wetu Muislamu anajua ni kila ambaye kwamba anaabudu pamoja na Mwenyezi Mungu asokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yoyote anayemwabudu pamoja na Mwenyezi Mungu huyu ni mshirikina, au anaitakidi kwamba ma'allahi ilahan akhar, Mwenyezi Mungu kuna na Mungu mwingine, huyu ni mshirikina, huyu hapati msamaha siku zote huyu mpaka ajinasue katika huo ushirikina. Lakini sasa huyu anayegombana na kugombana na Mungu, kagombana na wenzake, lakini kule kugombana kwamba nimekuwa ni jambo baya sana, mpaka Mwenyezi Mungu asema huyu anafaa kuoneshwa ni mbaya na kukutamanishwa na mtu ambaye kwamba ni mshirikina. Manake mathalan mimi niseme au kuna sherehe imealikiwa watu msikitini hapa, uambiwe tumealika watu ila watu aina mbili hatutowaalika. Mathalan ni mfano tu natoa ili iweze kukaribika, walevi na makhanithi. Hii sherehe wanaume tu, walevi na makhanithi. Sasa mlevi tumejua kwa sababu hana akili, au khanithi naye sasa, kwani manake kule kunaenda kuelezwa pengine huyo khanithi naye, lakini lazima kila mmoja ajiweke, yani mimi Nimepewa sifa mlevi Yusuf, nikaekwa na mtu khanithi. Sasa kila mlevi atakuwa mkali. Hawakuona mahala pa kuniweka ila kunigamba na kuniweka na khanithi. Kila khanithi halikwi na mlevi. Sasa huu khanithi tumejua ni mwanamume ambaye kwamba yeye ana tabia ya kaumu Luti. Hau ulevi sasa ana tabia mbaya gani? Ni mtu amekunywa tu, na saa nyingine pengine hata hako katika lakini tutaka kuonesha kwamba kama ukhanithi ni jambo baya na ulevi ni jambo baya, mpaka tukakutamanisha na mtu ambaye kwamba ni mbaya katika jamii, hafai kuwa karibu naye, ni khanithi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha kwamba huyu mushrikina ni mtu mbaya na huyu ambaye kwamba ni mgomvi, anagombana na rafiki zake, anagombana na ndugu zake, na wengine ugomvi kwa kupenda ugomvi, wengine wamegombana mpaka na wazee wao, na sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu katika Lailatun Nisfu min Shaaban hapati maghfira. Nisfu Shaaban imesihi. Dada yangu, nisfu Shaaban ni hadithi ziko nyingi, la yuaddu wala yuhsa, ni nyingi ambazo kwamba zimethibiti, tena hadithi sahihi wamezisahihisha wanazuoni wanaojulikana katika ilmu ya hadithi. Masala yaliyoko labda ambao kwamba yametofautiana ni masala kwa nini basi je, watu wakae waombe dua watu, hili labda ndilo limetofautiana kwa wanazuoni, na mimi napenda nilielezee kwa njia hii. Tutaka tufahamu kitu kimoja jamanini, manake hapa sana kosa yani kosa wanalotiwa kosani wenye kuomba usiku kama huu, wanaambiwa kwa nini wamehusisha usiku kama huu kwa dua? Kwani Mtume aliuhusisha kwa dua? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuhusisha kwa dua, lakini je, ni dua hii? Haimaanishi Mtume akiuhusisha kwa dua ni kwamba hufai kuleta dua isokuwa dua ile isokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, hili ni jambo sote twalishuhudia. Ikiingia Ramadhani, masiku ya mwisho, kuna dua ya kuhatimishwa Qur'ani ndani ya msikiti wa Maka. Hakuna hadithi hata dhaifu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuomba dua kama ile, lakini ni dua, lakini ni dua, lakini hakuna hadithi ya kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuomba dua katika kuhatimisha Qur'ani ndani ya swala. Mimi nataka ifahamike kuwa takhsisi iliyokatazwa katika sharia ni hini, kuhusisha kulokatazwa. Wewe waweza kufanya jambo lolote katika sharia madamu ni la kheri, hukatazwi, ila kuhusisha kulokatazwa ni kupi? Ni kusema hii dua nisfu Shabani ni dua ina hadithi, tutakwambia tupe hadithi. Haina hadithi, lakini haifai ila katika nisfu Shabani. Tuko haifai kuombwa dua ile ila katika nisfu. Hapa tutakwambia tupe nasi ya kuwa imehusisha haifai ila nisfu, lakini si tumeichagua wenyewe tu kuisoma nisfu Shabani, hakuna makosa. Kwani wewe mathalan ukasema mimi nataka leo juma ngapi leo? Ni Ijumaa usiku, mimi leo nataka kila usiku wa Ijumaa kwamba ukiwa Jumamosi nisome juzu 5 kila usiku wa Ijumaa tu, mimi niweke kaida yangu kila siku ya Ijumaa. Mtume kafanya. Lakini je, tutakwambia wewe umeleta bid'a? La. Bid'a itakuwa ukisema haifai kusoma juzu 5 ila usiku wa Ijumaa kupamba ukiwa Jumamosi. Lakini mimi mwenyewe tu ni chaguo langu kwamba siku fulani mimi mwenyewe nataka kufanya ibada fulani, na siku kama ile haikukatazwa. Mathalan usiku wa jana kupamba ukiwa leo tulikatazwa kuhusisha peke yake na dua peke yake. Kama kufunga leo peke yake tumekatazwa. Lakini kitu mimi nataka kufunga Jumanne peke yake, Jumanne tu, lakini sijasema kwamba siku nyingine haifai kufunga, lakini mimi chaguo langu nataka kufunga Jumanne, au mimi chaguo langu nataka kufunga Jumapili tu. Hakuna weza kuniambia mimi ni haramu kufunga Jumapili, kwa sababu hakuna hadithi. Hadithi iliyoko imetukataza kufunga Ijumaa peke yake. Hadithi iliyoko imetukataza kufunga Jumamosi peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataza, hadithi sahihi, kufunga Juma peke yake ila afunge siku kabla yake au siku baada yake. Kufunga Jumamosi peke yake kakataza, kufunga Jumapili peke yake kakataza. Useme lakini Mtume hakufunga. Haimaanishi hakufunga ndio imekatazwa, kwa sababu Mtume mbona hizi siku kazitaja aliko Jumapili wakati Mtume haina siku, haina jina. Mtume kataja swa Jumamosi haifai kufunga peke yake, Jumapili Ijumaa haifai kufunga peke yake. Kataja Jumapili hakutaja, kataja Jumanne hakutaja, kataja Jumatano. Sasa mimi nimeamua kufunga Jumatano peke yake, mtu asije kuniambia hey, hiyo haifai bwana, mnahusisha siku, Mtume hakuihusisha. Mimi nimesema haifai kufunga ile Jumatano.
Yule anayesema haifai kufunga ila Jumatano, huyu ndo kahusisha takhsisi ambayo kwamba imekatazwa, lakini ye mwenyewe kajihusishia yeye na hakukataza siku nyingine ifanye. Huyu ataka kusoma dua nisfu Shabani leo, soma. Huyu ataka kusoma dua nisfu Shabani kesho, soma. Huyu ataka kuisoma dua nisfu Shabani siku ile nisfu Shabani pia soma. Kwa hiyo watu wafahamu kule kuhusisha kusoma dua haijakatazwa, ila ikiwa watasema haifai kusomwa ila katika nisfu Shabani, tutawaambia tupeni dalili. Lakini wenyewe wamechagua siku ile kuisoma dua kama ile, wasome. Nisfu Shabani imethubutu na haina tatizo, na kufunga pia haijakatazwa. Sisi tumeambiwa idha ntasafa Shaaban fala tasumu, Shaabani kisha kufika nusu, yani baada ya 15 ndo haifai kufunga, ila mtu watu aina mbili, ni mtu anadaiwa naweza kulipa lile deni, ni mtu ana kawaida ya kufunga Jumatano, kufunga Jumatatu na Alhamisi, lakini kuanza ada ya kufunga Jumatano na Alhamisi baada ya nisfu Shabani pia huruhusiwi. Alikifunga kabla ya nisfu Shabani anaweza kuendelea, ana deni anaweza kuendelea, ana nadhiri anaweza kuendelea, lakini kuanza ndo ataka kuanza mazoezi, kipindi cha mazoezi kimekwisha, subiri mechi sasa, shauri yako, utaingia sawa sawa au utaingia makosa.